Zile zingine hizi ambazo. Okay, hali tena mtazamaji, mtazama kwa sasa ni Director Elishadai. Bwana, tupo ndani na tupo kwenye chumba cha exclusive interview, na leo ni siku nzuri kabisa. Naweza nikasema ni siku ambayo imebarikiwa kutembelea na mtumishi wa Mungu, Pastor Elia, Nabii Elia. Karibu sana baba.
Asante.
Kwa faida tu kwanza ya mtazamaji, unaweza kujitambulisha vizuri, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mtume na Nabii Elia
Mtume na Nabii Elia. Jamani, tupo na Mtume na Nabii Elia kutokea Chalinze.
Chalinze.
Okay, tunashukuru sana kututembelea mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki sana kufika katika ofisi zetu.
Asante sana.
Okay, kwanza tuanze kuzungumza kidogo. Tungependa kujua Nabii Elia ni nani na alianzia wapi na alipofikia ni wapi?
Nabii Elia ni nzuri sana kuelezea kwamba ni nani, lakini huyu unayemfahamu sasa hivi unayemuona kuna mahali ameanzia, na sio leo tu kaanza tu from nowhere anajiita Nabii Elia. Kuna mahali ameanzia kupita misoto, mihangaiko, vitu mbalimbali mpaka kuhatarisha mpaka uhai, hivyo mambo kadha wa kadha. So natamani ningeongelea vitu vingi sana, lakini
Okay. Kwanza kabisa huduma yetu ilianza rasmi, ilianza muda gani?
Chalinze tumeanza tangu mwaka, tuna mwaka sasa, tunaenda kushika mwaka na mwezi wa 6.
Kabisa kuanza huduma ya Injili. Yaani nasema kabisa kuanza huduma ya Injili umeanza mwezi wa 6.
I mean, kwanza huduma nimeanza tokea, huduma nimeanza rasmi 2003.
2003.
2003, lakini kuwa chini ya watu nimeanza mwaka 99.
99.
Yeah.
Hongera. Ni changamoto kubwa sana ambazo watumishi wanakutana nazo, na mpaka kutoka 99 mpaka sasa hivi bado unamtumikia Mungu. Naona umejitoa kweli kweli.
Sana. Na unajua kwamba nitakuelewa kwamba katika huduma kuna mambo mengi sana, na kuna kitu kinaitwa uvumilivu. Changamoto ni mimi naambiaga, maana nafundisha changamoto ni chakula cha Mungu. Ukiona mtu anasema natumika, naomba, nafunga, namtumikia Mungu, hata popote unapomwona mtu, hata anayehubiri barabarani, muheshimu, kwa sababu kuna mahala ametokea. Kuna changamoto ambazo anazipitia, lakini lazima ujue kwamba ni chakula cha Mungu.
Kuna ugumu gani ambao upo huko katika huduma? Maana tumeshuhudia ni wengi wanafungua makanisa, wanafunga nini kipo huko? Kwa sababu wewe umedumu mpaka sasa hivi bado unatumika, huenda isije ikawa nawe huko katika njia ile ya kuacha. Tuambie kuna nini ambacho inaweza ikawa ni fundisho pia kwa watazamaji wanaotazama.
Kufunga kanisa, yani kufunga kwa kanisa mtu huwa kuna mambo mengi. Of course mimi nikwambie kweli, nimeshafunga huduma nyingi sana sehemu mbalimbali, lakini zingine zilikuwa nafunga kwa sababu ya changamoto ya kukosa. Unakuta umepanga eneo, mwenye eneo anakuja anakuambia labda hapa hapa, yani unajua mara nyingi unapoanza huduma huwa watu unaweza ukapigiwa makofi, haleluya, karibu sana, hongera, ubarikiwe na Bwana. Inapofika mahali unaanza sasa, mtu aliyekupangishia, na kuna kitu kinaitwa wivu kinachoua sana huduma za wengi, kufunga huduma, wivu. Na yule inasemaga wivu, nanyosha kwa sababu gani? Yani maana ninaposema wivu, sitaki watu waninukuu vibaya. Vita kubwa ya watumishi wengi ni migongano.
Migongano.
Migongano ambayo watu wanashindwa kustahimili, kwa sababu unapanga eneo alafu mwisho wa siku mwenye eneo unapotaka sasa kuanza kutengeneza foundation ya kujipanga, mtu anakuambia nataka nipandishe kodi. Ukiangalia ile kodi ambayo unataka kulipa haienei na kile ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku lazima ufunge tu. Kuna huyo wa kwanza. Jambo la pili, kuna ule mtu ambaye unakuta sasa anapambana, of course halipii labda kodi. Yule akiacha, kama halipii kodi hakuna changamoto zozote, aidha kuna changamoto za waumini. Unajua kitu ambacho kinapigwa vita sana ni kwamba unamsaidia mtu alafu kesho anakuwa adui yako.
Kesho la kwa adui yako.
Adui yako.
Umesikia hiyo? Unamsaidia mtu?
Alafu kesho anakuwa adui yako.
Okay.
Sasa hii inahitaji moyo sana. Ndio maana Mungu anasema imani niliyoachieni nimewapa. Anasema imani ulionipa nimeilinda nami nimeitunza. Kwani maana yake hakuna kitu kigumu sana kama kwa kiongozi wa dini au kuwa kiongozi wa imani. Ufundishe watu waelewe. Sasa ule kuna mwingine anapinduliwa. Yaani kuna watu kabisa anahama mahali kwa sababu tu alitengeneza watu, akawaamini watu, akawasaidia watu, afu mle ndani kunatokea migongano kutokana aidha na kiongozi wake wa dini na Hii imepelekea sana yu kusema kufunga makanisa. Makanisa yanayofunguliwa 90% pia nyingine kuambie kwamba yamekosa walezi wa kiroho. Walezi wa kiroho. Kwamba mtu anafungua huduma lakini hana baba wa kiroho.
Ana babake roho.
Na saa nyingine alikotoka ana majeraha na ana kitu ndani kinatakiwa kianze kazi. Sasa kwa sababu kile kitu kinaanza kazi, naitaga upako wa full shade. Kwamba upako ambao unakuta mtu anajisikia kufanya kitu alafu hana maandalizi ya kutosha.
Ana maandalizi ndio.
Yaani anasikia tu, unasikia mbona mnaombea watu, mbona nafunga, mbona Mungu ananitumia, mbona anatoa mapepo, mbona watu wanafunguliwa. Sasa si bora tu nifungue huduma. Alafu nikiangalia baba wa kiroho naye ananikanyaga kichwani. Sasa nifanye ngoja nikafungue huduma. Lakini ile ndio unakuta watu wengine sasa anaenda anaanza huduma alafu hajajipanga, mwisho wa siku anaishia njiani, anaamua kufunga huduma.
Kwa tatizo mara nyingi hoga ni hali ya uchumi ndio inakuwa chanzo kikubwa.
Hali ya uchumi. Uchumi na huduma vinaendana. Asikudanganye mtu. Asikwambie mtu. Unaweza ukawa una upako kwa teknolojia ya leo, upako huo ukaweka mfukoni alafu na usifanye kazi.
Okay, tumeona wasanii wengi tumeona kwenye mitandao kwa kijamii wengi sasa hivi wanakimbilia kufungua makanisa, hata wale ambao walikuwa upande wa pili na wameshaamini katika makanisa. Hiyo kwako unaiona vipi?
Upande wa pili kivipi kwanza?
Tuseme watu wa dunia labda ambao bado sijajua kwa upande mwingine, lakini tumeona wasanii wengi wa kuigiza, labda nikisema hivyo, labda wa kuigiza, wasanii wa Bongo Flava tumeona wanazungumzia masuala ya makanisa, na wengine tayari tunaona kwenye mitandao wameshajenga makanisa. Hiyo kwako iko vipi?
Unajua kujenga kanisa sio kama nyumba ya kuishi. There is a process. Yaani huwezi kujenga kanisa kwa sababu tu unataka kujenga kanisa. Kumbuka unajenga kitu ambacho ni mahali ambapo unataka Mungu ajitukuze kusaidia mataifa mengi. Na kumbuka kwamba pale wanatakiwa watu waache shida, waache magonjwa, waache matatizo. Ni that means niliona clip moja hivi, sitaki kuisema, ikifika sana nitaisema. Mtu anakuambia mimi nitafungua kanisa, watu watakuwa nakula na kunywa na kusaidia watu na kuomba mizimu. That means mizimu. Hivi mizimu yani mizimu, na Mungu anasema mimi sio Mungu wa wafu. Alafu mtu anasimama kwenye media kabisa kwa ujasiri, mizimu sijui nini na nini na nini. Unajiuliza, unasema okay, lakini tunachosoma ni manyakati. Ukija kwenye Biblia ni nyakati. Kufungua kwa kanisa kwa mtu hakutushtui, ila tunachoangalia nini atakachokifanya kupitia hilo kanisa. Atasaidia watu sawa, ataombea watu sawa, atafundisha kile ambacho Mungu amekisema, kipo kwenye neno, kipo kwenye maandiko, na ndicho Mungu anataka kifutokee kwa watu kwa wakati huo. Na nataka kuelewa kwamba nyakati tulizonazo sio nyakati tena sasa hivi za mchezo. Ni nyakati ambazo sasa hivi kama watu hawako tayari kujimaliza watamalizwa. Kwa sababu kufungua kwa kanisa sio tatizo. Lakini kuna watu nyuma ya kanisa, mpinga Kristo ameshaingia nyuma ya kanisa. Yaani hicho kitu kielewe na ukubali ukatae. Na nyuma ya kanisa kuna roho nyingi sana ambazo zimeingia kwa ajili ya kuwa nguvu ya kanisa. Nini kifanyike? Ni kwamba mimi sipingani na makanisa waimbaji kufungua. Mbona wamefungua watu wengi na nimeona na wafahamu watu wakubwa na wengine ni marafiki zangu wakubwa na nawajua na naongea nao. Yaani swala ni kwamba nyuma ya kanisa kuna nini? Nyuma ya kanisa hapo, hiyo madhabahu ni kwa ajili ya Mungu, kwa sababu madhabahu kwenda kutaja Mungu sio tija, kanisa sio tatizo.
Haiwezi kawa labda waimbaji wanafungua makanisa kwa sababu wamekosa ushirikiano na watumishi.
Hapana, hapana. Na
Kwa sababu kuna hali fulani sasa hivi maneno maneno mtaani yanaendelea, waimbaji imekuwa nyie watumishi imekuwa sasa hivi amwajari waimbaji, hasa nyie maprofeti, yani mnajari zile huduma zenu ziende, yani zisogee mbele ziende, hamwangalii waimbaji. Mara nyingi unakuta waimbaji wanakuja wakiimba, hamwajali, wakati mwingine waimbaji wanakimbiwa baada ya huduma kuisha. Haiwezi kawa ndio changamoto, labda mwimbaji ameona na mimi naweza kuhubiri, ngoja nikafungue kanisa.
niseme kitu kimoja, shida ni nini? Unajua waimbaji wengi wana albamu zao za kwanza huwa wanakuwa ni waombaji sana. Wakishajulikana wanasahau kuingia tena kurudi kwenye magoti ya Mungu. Kitu ambacho ningewashauri tu kwamba before hajaenda kutumika, hajafanya chochote, akae magotini mwa Mungu. Mungu huwa anaongea na Mungu huwa anazungumza. Nimemthibitisha katika kwenye asilimia nyingi maisha yangu 100% huwa kabla sijafanya kitu naomba. Hata ukiniita nije nikuombee, naomba.
Hata ninapotaka nilikotoka na kuja hapa lazima niliomba, na nilianza kuomba tangu niko safarini. Nitaka nifanye nini? Kwa hiyo lazima uwe na maombi kwamba ninapoenda pale kutumika. Unajua shida sio kwamba wamekosa ushirikiano. Shida ni kwamba wamegeuza huduma kuwa ni sehemu ya kiingizio cha kipato, biashara.
Biashara.
Na hii ndio inawasumbua. Mimi sikatai kwamba mtumishi anapokuita ni wajibu wa kila mtumishi kumkumbuka mwimbaji. Hata ule mpiga gitaa kanisani anatakiwa asaminiwe. Hata ule mwana maombi anatakiwa asaminiwe. Hata shemasi anatakiwa asaminiwe. Hata wale wanaofagia kanisa wanatakiwa wasimamiwe. Kwa nini? Kwa sababu tayari hawa watu wana kitu. Unaona, wana kitu cha msingi. Ni kwamba shida ni kwamba watumishi wengi wanathamini, unajua unakuta kipato anachokipata anaelekeza kusapoti maono yake yaende anayo yale Mungu amemsemesha. Lakini anasahau kwamba ili maono yatimie yanahitaji watu. Ili huduma yangu iwe salama lazima niwe na mwimbaji. Ili huduma yangu ionekane na kitu cha maana lazima nikiwa na mwimbaji niwe na mtu anaitwa shemasi, niwe na mtu anaitwa mzee wa kanisa, niwe na mtu anaitwa katibu wa kanisa anayeratibu masuala ya kanisa. Nione sasa hawa watu wote wananitazama mimi. Ninachokifanya huwa wachungaji wamejisahau kwenye kubalance mambo yao, kwamba wanatumika madhabahuni wanamsahau mimi. Kwa mfano mimi nikikuita kwangu wewe, nikikuita najua una mke, una watoto, alafu unataka ukifika nyumbani mke wako apokee zawadi. Hakuna mhubiri anayetoka kwenda kuhubiri mahali harudi na bahasha,
Okay.
hayupo. Sasa unaponiambia kwamba haonyeshi ushirikiano, sijaona, labda kwa sababu hawajaja kwangu, hawajaifika kwangu.
Labda kwako. Okay, tumetofautiana. Okay, sasa hivi wakati huu au niseme nyakati hizi, unabii watu wengi wamekuwa waamini unabii sana, na wanaona kama manabii wamekuwa ni watu ambao ni waongo, wapigaji tuseme kwa lugha nyingine, yani ni wapigaji, yani hawajali matatizo ya watu. Wao wanachoangalia, mfano labda mtu akija, bwana mimi sikuombei bila 500,000, sikuombei bila laki, au kumuona nabii 100,000, kumuona nabii 500,000, kumuona nabii 1,000,000, na bila hiyo pesa huwezi kumuona nabii. Sijui kwako ikoje, sijajua kwako utaratibu wako ukoje, na tungependa kujua kwa faida tu ya watazamaji wanaotutazama, hiyo imekaaje, na ukatutolea ufafanuzi kidogo.
Sawa, yani hilo liko hivi. Unajua kwenye huduma 100% ni kama vile ndoa, nyumba ya mtu. Na unavyo monitor familia yako ni tofauti na mwingine anavyo monitor. Kuna mwingine anakuwa na huruma na watu waliomzunguka, mtaa mzima anapendwa na watu kwa sababu anaamua kujitoa kwa ajili ya watu. Kuna mwingine yupo pale, yeye anaona ameshafanikiwa, kwa anachotaka kutumia kile alichopewa, alichokipata kama bonus kutoka kwa Mungu, kiwe kama ndo kama watu wote wajue anacho. Sasa mimi huko siwezi zungumzia sana kwa sababu mtu anapokuwa amepanga kwenye madhabahu yake na utaratibu wake zindi, lakini mimi kwa upande wangu ninachojua, hata ukija mpaka leo, hata sasa hivi sipo pale, ibada inaendelea leo, lakini utakuta watu pale wanahudumiwa na wanahudumiwa sana. Hiyo wametoka nje, wametoka Tanzania, wametoka pale.
Tuiache hiyo, tutazungumzia siku nyingine.
Kwa
Okay, mtazamaji, tazama kwa sasa ni Director ELISHADAI na tupo na mtumishi wa Mungu, na mtume na nabii Eliya kutokea Chalinze. Mtumishi wa Mungu, tuko na jambo kubwa ambalo liko mbele yetu, kwa sababu muda wetu ni mchache, tulizungumzie. Kwa kuwa upo wewe, tunaweza tukalizungumzia ni tukio gani, ili watu wapate kujua.
Tukio kubwa tu ni hili kongamano. Tumekuwa na maombi ya mfungo almost siku 28 kwa ajili ya kuombea. Unajua Biblia inasema ombeni bila kukoma, na ndani ya maombi haya lengo kubwa ni kutafuta kwa nini tuna stagnation. Na katika tunaomba kuna mambo mengi Mungu anatufunulia katika kuomba, na Mungu hujifunua sana katika kuomba. Na alipojifunua akatuambia kwamba tuna kongamano maalum ambalo litakuwa siku 3 ambalo tumeliandaa na litaanza tarehe 28 mpaka litamalizika tarehe 2 mwezi wa 3. Kwa siku ya Ijumaa ambayo itakuwa tarehe 28, Jumamosi tarehe 1 na tarehe 2 siku ya 8. Kwa hiyo kongamano ni kuombea kuwapata, yani kuibua wanadhiri wa Mungu katika familia.
Okay. Kwa hiyo tutarajie miujiza.
Yani pale ni kituo chake, ndo mahali pake. Yani sio hiyo tu yani.
Okay, kifupi tu tunaomba tupe location, watu, namna ya watu kufika.
Okay. Ni kutoka popote unapotokea tu, ukishuka Chalinze mjini, Chalinze mjini pale, ukishukia roundabout, ukishukia stendi kubwa kule halmashauri, ukitokea Tanga, shukia pale stendi ya Tanga, popote unapotokea. Lakini pale ni kama center kwenda Morogoro, kwenda Tanga, kuja Dar es Salaam. Kwa ukishuka pale tu uliza boda boda, mtu yote unamwambia nipeleke kwa Mtume Nabii Eliya, kanisa la Glory.
E bwana, kama unavyosikia sauti hii ni sauti ya kukimbiza mapepo na kuua kabisa na kuteketeza.
Yani itakuwa ni moto fire kwa sababu na tumejipanga vizuri of course, kwa sababu yani tunaamini katika kuomba na itakuwa yani hatari sana, kwa sababu atakayefika hatajutia maisha yake.
Wajiandae kuja na matatizo yao, lakini waondoke wakiwa wazima.
Na hiyo ni kauli mbiu ya madhabahu kwamba tunaruhusu kuingia na tatizo, haturuhusu kutoka na tatizo.
Amen.
Ndio maana tukaita madhabahu ya moto ulao.
Madhabahu ya moto urao.
Yeah.
Okay, unakaribishwa katika ni kongamano kubwa kabisa hapo maeneo ya Chalinze. Njoo na matatizo yako, mtumishi wa Mungu mpako mafuta wa Bwana hata kuacha ondoke nayo. Unakaribishwa. Ni tarehe ngapi vile?
Tarehe 28 mpaka tarehe 2 mwezi wa 3.
Tarehe 28 mpaka tarehe 2.
Yaani wafike tu. Na hata wakitaka, mtu hata kama yuko mbali anipigie simu. As long as najua mimi kwamba ndio nilikuwa nasema watu wanasema manabii, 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 manabii. Call them. Wewe chukua namba yangu, piga, alafu tutaongea mambo hata kama unijui, hata kama unanijaribu mimi nitajua.
Piga. Wale, amini wale ambao hawana matatizo ndio wanaojaji sana.
Yaani unajua iko hivi. Hakuna asiye na shida. Mtu akikwambia hana matatizo, anayo. Anaongea tu kwa sababu hana pa kupumulia.
Ikifika shingoni atatafuta.
Atatafuta tu. Unajua kuna kauli moja wanasema hivi, aliye dhaifu humuhitaji tabibu, na mwenye afya hahitaji tabibu.
Atamtafuta Mungu yuko wapi?
Kwa muda mwingi mimi nasema hata anayejaji hata kama haumwi, mimi najua kuna engo kimkamata. Hakuna mtu ambaye hana shida na hakuna mtu ambaye hana mahali amebanwa. Kwa hiyo ukimbana pale alipobanwa tu atasema kwamba mimi nifanyike na nini nilifanya na hiki nini kimetokea. Kwa hiyo lazima waelewe kwamba tu manabii wa Mungu wapo na watumishi wa Mungu wapo ambao wanatumika. Mimi nasema waje.
Mnakaribishwa jamani, mfike bila kukosa. Mtumishi wa Mungu, tumalizie na maswali kadhaa tu. Na ni kitu gani katika huduma ambacho ulikutana nacho na ukawaza kuacha huduma kabisa ufanye biashara zingine? Ufanye biashara labda?
Sijawahi.
Hakuna.
Yaani hili ni jeshi la mtu mmoja, sijawahi.
Okay.
No surrender, no retreat. Yaani sijawahi.
Haijawahi kutokea.
Hiyo mwanangu, hii ni jeshi la mtu mmoja. Hata popote na wanajua inaitwa sauti ya simba ya mtu aliye nyikani.
Sauti ya Simba.
Yaani mimi siogopi, ni moto ulao.
Hautaki mchezo.
Yaani wewe uje njoo na mafuriko afu tarudi nitaazimisha mafuriko yako.
Okay, na ni kitu gani haukipendi, kitu gani ambacho unakichukia sana kwenye huduma ambapo watumishi wengine labda ambavyo naona vitu gani ambavyo labda kiufupi ambavyo naona vinatendeka katika huduma ambavyo haupendi hata kuviona?
Kitu ambacho nakichukia kwenye huduma, na niseme hata kama anayenitazama sasa hivi, awe ni mchungaji, awe nabii, awe ni askofu, awe ni nani, msihukumu mtu. Usimhukumu mtu. Kwa sababu unajua hizi huduma kinachonikera sana ni kwamba sio kwamba naposema kinanikera na tania, naongea kama nabii, kinaniuma na kinanikera kwa sababu who are you to judge? Unamjaji mtu. Ukumbuke unayejaji na uliokolewa kwa neema ya Mungu. Mungu ametuumba duniani, huna wajibu wa kumjaji mtu. Na ukiona kuna kosa kwa mtu, Biblia inasema na umwite, mrejeshe kwa upendo, zungumza naye, tengeneza naye. Lakini sasa hivi watu wengi hawako tayari kujaji. Mtu akiona kosa kwa mtu yuko kwenye mitandao, kwenye media. Why? Badala ya kufunika aibu ya mwenzako Mkristo au mtu yoyote, hata Muislamu, badala ya kufunikana aibu, mnaivua nguo ya aibu. Nilishai kuambia watu, ukiona hata mchungaji amezini pale, wewe maanake Mungu amekuonyesha, maanake ubebe ule mzigo wa kumsaidia mtu kwamba kuna kitu anatakiwa kufanya, kuna kitu something wrong. Kama nimekiona mimi, basi Mungu ameniamini kwamba naweza kumsaidia huyu mtu. Kama nikiona basi naweza kusema. Lakini unakuta mtu anaanza kujaji, anakemea, anazungumza, anakosoa, anafanya vitu vibaya. Lakini hicho kitu huwa kinanikera kutoka. Yaani kuna watu ambao unakuta tu natamani mfesi. Kwa sababu gani?
Unakuta kwa mfano kuna mmoja kabisa mpaka nilimtafuta, of course nilipambana sana. Yaani akawa na judge mtu like, yani amechukua nafasi ya Mungu. Unajua isifike mahali usisahau kwamba wewe ni bado, hata kama unaendesha range, unaendesha si gari, unaishi kwenye gorofa, una party, una nini, ukumbuke wewe bado ni udongo. That means utakufa. Ili uende mbinguni lazima utakufa tu. Usiukosoe mtu kwa sababu huyo mtu anaweza katengeneza na Mungu ndani ya sekunde moja na akawa vizuri kuliko jana ulivyomuona. Sasa kuna mtu ameshikilia makosa ya mtu ya jana kana kwamba amekuwa Mungu. Kila siku anafanya, yani hasahau. Alafu kitu kingine ninachokichukia ni kwamba kuna watumishi ambao wanakimbilia kunyoshea vidole washirika. Yaani kutokuwa wavumilivu ndani ya kanisa. Yaani unakuta mimi nakutana, of course mimi ni mtu ambaye nakutana na counsel watu, kuhudumia watu, nakutana na watu sana wengi. Kwa siku naweza kwambia nakutana na watu wengi sana. Yaani ukuta mtu mwingine anakuambia mimi nilitengwa na mchungaji au nilifukuzwa na mchungaji. Mimi nimeamua kunywa pombe kwa sababu mchungaji wangu alifanya hivi. Mimi niliamua kufanya hivi kwa sababu kuna kitu kilitokea hivi. That means kama mtu amekukosea, bora tu muombie kwa upendo, kwa hekima. Tunaita wisdom, wazungu wanaita wisdom. Kuna kitu kinaitwa hekima. Hekima itatusaidia kujenga mwili wa Kristo ambao utakuwa na maana kubwa sana, watu watamani kuvutiwa na watamani kukuona kila wakati. Yaani usikubali kama mchungaji au kiongozi kumuumiza mtu akawa analia kama kiongozi. Yaani kwa sababu wewe unatazamwa. Biblia inasema tutatoa hesabu ya hao watu. Sasa tunapoanza kuhukumu mtu ambaye amekosea, unapoanza kunyosha kidole juu ya mtu amekosea, that means it's not wewe sio Mungu, umepewa dhamana. Mungu amekuweka pale kwa sababu Mungu anapotaka kurekebisha, nikupe mfano mmoja na ushuhuda mmoja, na mwanangu mmoja yuko pale Chalinze, hata wakija watu watamkuta, ni bodyguard wangu. Yaani of course ni kwamba ni mtu ambaye alikuja ni mvuta bangi na anavuta bangi. That means anatoka kuvuta bangi alafu anakuja kuongea na mimi. Na najua kabisa watu wanakuja wananiambia mfukuze kwa sababu hafai. Nikamwambia Mungu ananithibitisha kwamba nina wito napobadilisha watu walioshindikana. Mungu hawezi kukuthibitisha kama huwezi kubadilisha mioyo ya watu waliokuwa wamekataliwa. Yaani ndio maana Mungu unapobadilisha kahaba watatu, wewe mwanangu umeshinda vita. Wewe ni sugu. Lakini ukiona mtu anakuambia, "Oh, unajua, mnaita ukahaba kanisani." Kuna watu ambao wanatoaga sadaka afu wajua wametoa wapi, kumbe amezina ameleta sadaka kanisani. Kuna watu ambao ni kiongozi wako yuko pale, umemwamini, anavaa suti na anavaa taya, ananyonga taya, afu anakuja pale na amezini na hujui. Lakini yule unayemuona unamnyoshea kidole kwa sababu umemuona. Usiowaona vipi inakuwaje? Usiowajua inakuwaje? Kwa hiyo hiki kitu huwa kinaniuma sana. Na kinaniuma, yani naongea ukweli, kinaniuma sana kwa sababu haitakiwi tukosoe. Hata kujaji tu hii unasema kwamba watu hawaamini mitume, manabii, nini na nini. Biblia yenyewe inazungumza wazi. Unaona, kanisa limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na kanisa ili liwe kanisa lazima liwe na huduma tano ikiwemo walimu, uinjilisti, uchungaji, utume na unabii. Na hili ndo kanisa limekamilika. Sasa hizi huduma tano, manake hakuna huduma ambayo iko juu ya huduma nyingine. Kwa hiyo hatutaki kukosoana. Kama wewe ni mchungaji, simama kwenye nafasi yako. Wewe ni mwalimu, simama kwenye nafasi yako. Umepewa karama ya kutabiri, tabiri. Umepewa karama ya mafunuo, funua. Soma Biblia, fundisha watu. Usianze kujaji, oh, dini fulani ndo nzuri, oh, kanisa fulani. Kwanza Mungu hana dini ujue. Wanatakiwa kujue Mungu ana watu. Hao watu unaowafundisha ndio watu ambao Mungu anakuambia uwafundishe. Biblia inasema imani imelinda, vita nimepiga. Ya imani, ufundisha watu kitu.
Okay, mtumishi wa Mungu, na mtume na nabii Eliya. Leo ni tarehe 14, ni siku ya wapendanao.
Yeah.
Mama umemwacha wapi ndugu yangu?
I say. Kwanza mimi mke wangu nampenda sana. I love you. Yeah, nampenda popote, hata kama atanitazama hii clip, nampenda. Yule ni Marikia. Ame take over. Yani yule akivuruga mwanangu amevuruga huduma nzima. Hata kuhubiri kunaisha.
Hata kuhubiri kulaisha.
Yani ili nihubiri niwe na mafuta, niwe na upako. Chemichemi itawe vizuri. Bali maana akisema tu baba, akinihagi tu baba, God bless you na
Okay, kwa kumalizia, siku ya wapendanao, sherehe hizi ni sahihi kwa Mkristo kusherehekea?
iko hivi. Nikwambie kitu, kila sherehe sio sahihi. Ukisema ufuate kwamba siku ya penda nao si na nini. Kuna sherehe ya mama hapo kesho kutwa tu tarehe 8 kama sikosei, ya wanawake, siku ya mwanamke duniani. Siku na sherehe sijui ya kisawa si duniani. Siku na sherehe sijui ya mwezi wa 12 tarehe kuzaliwa kwa Yesu. Siku na sherehe sijui ya Pasaka hapo tunaienda mwezi wa 4 sijui mwezi wa tarehe ngapi. Kuna sherehe ukisema kwamba ufuate swala la sherehe, as long as kwenye ndani yako kunasema nini? Kwa sababu ukitaka kujaji masuala ya sherehe wapenda nao, watu wanadumisha upendo, ila sasa Ombi langu tu najiuliza vijana unajua unaposema wapenda nao, una mke? Una mume? Okay. Utaenda kusherehekea na baba yako na mama yako? Kwa sababu nachoamini wapenda nao maana yake ni wale specialist, watu ambao unawathamini kwenye maisha yako. Wale ambao tunawajali, wale ambao tunawaamini, wale ambao wa karibu yako. Mimi naamini kama ni siku kuu tu ya kwamba tunadumisha upendo tu kama duniani.
Okay, nakushukuru sana na mtume na nabii Eliya. Sasa hivi ni saa 8 sasa hivi sasa. Tukuache mtumishi wa Mungu
Nashukuru sana.
ukamwonyeshe upendo mama siku ya wapenda nawe.
Sasa nashukuru sana sana.
Tunakushukuru sana baba. Tunakushukuru sana kututembelea.
Asante sana, Mungu awabariki.
Mungu akubariki sana sana sana.
Asante sana, awabariki sana.
Nabii wa Bwana unatuachaje hapa baba? Jamani, tuko na mtumishi wa Mungu hapa. Hapa upako upo, noti zipo, zimetulia.
Nataka tu niwaache na neno hili moja tu. Hili neno nitakalowaambia litawasaidia sana, kwa sababu naweza mkupa hela haitakusaidia, kwa sababu hela utakula utamaliza. Lakini nikikupa maarifa ya kupata hela,
Haya maarifa mtumishi wa Bwana tunataka siku nyingine.
ndio nataka niachilie sasa hapa.
Tunataka tujaze kwanza pochi, alafu tuachilie upako kwa watu. Jamani, huyu ni nabii au pochi ngoja tuchukue ile kubwa kubwa ile. Jamani, ukiwa na watumishi wa Mungu huwezi ukafa njaa. Upako kwanza, haufi njaa, haufi na magonjwa, haufi na kila kitu. Si ndio mtumishi wa Mungu?
Hawezi tutajaza muda.
Tunazijaza pochi sasa hivi. Watu washuhudie kwa hapa hatulili njaa.
Watu
Mtumishi wa Mungu, hii pochi haina hela kama unavyoona.
wewe unataka hela. Nilichogundua unataka hela.
Hii pochi haina hela mtumishi wa Mungu.
Nilichogundua unataka hela.
Tuijaze. Unataka na mimi nitabiri?
Tabiri.
Tunajaza, jaza, jaza hapa.
Naomba hiyo begi yangu hapa.
Leta hii begi, leta hii begi, leta hii begi.
Chukua ile begi pale. Wewe chukua tu. Chukua hiyo begi yako.
Mtumishi wa Mungu, nataka weke begi. E bwana, tupo na mtume na nabii. E bwana, hii ndio furaha yetu kutembelewa na watumishi wakubwa. Usisahau tarehe 28 katika kongamano kubwa kabisa, kongamano kubwa kabisa ambalo halitakuacha wewe na magonjwa yako. Unaenda na magonjwa yako, unatoka ukiwa mzima. Baba, nini tena?
Kinachotoka kipokee hicho. Sitaki zote.
Mtumishi wa Mungu, uzuri wa hapa tunajaza. Ndugu yangu, mbona zinarudi?
Hazijaza afu siupewe, umeomba hela. Aombaye umekataa neno la maarifa.
Upewa.
Kwa hiyo nitakupa kile ninachojisikia.
Maarifa nitakutafuta baba. Nitakuja kanisani.
Hizi zinakutosha sana.
Tunahesabu 1, 2.
Inatosha sana hiyo.
Ongeza zingine mtumishi. Ongeza zingine baba.
Hizi zinaenda majukumu. Wewe leo siku ya wapenda nao.
Ongeza zingine.
Wewe unataka nisipeleke zawadi kwa mama?
Ongeza zingine baba.
Wewe haujui kama mama yako anataka leo apeleke zawadi.
Tutamke neno la baraka kwa watazamaji watutazama.
Basi ngoja tuombe tu, nikwambie tu kwamba Mungu akubariki leo siku ya wapenda nao unapoingia popote pale, lakini be careful, kumbuka ARV zimezuiliwa kwa msaada. Kumbuka hilo, sio kasahau. Alafu pia kitu kingine nikwambie tu kwamba jilinde, jitunze. Popote ulipo, nenda kanisani, kaombe. Mwambie Mungu, nijalie neema, niinulie watu wa kushikamana nao, watakao nipenda, nitakao kuambatana nao, watakao thamini, watakao nijali. Ndio maana leo siku ya penda nao, usisherekee tu kula ubwabwa. Ingia kwenye maombi kwa Mungu akuinulie watu wa kuambatana nao, watakao shikamana na wewe mwaka 2025. Barikiwe sana.
Amen.
Asante.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Barikiwe.